Hii ni sehemu ya 4 ya kisa cha mwanamke niliyekutana naye njia ya makaburini. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Omar bin Zongo, Zongo the Giant. Siku ya weekend, Karimu alifika pale ofisini kwangu na kunikuta naendelea kufanya kazi za hapa na pale. Aliponiona tu akashtuka na kuniuliza nina tatizo gani. Mbona nipo sawa kaka? Nilimwambia, hapana dogo, haupo sawa, una shida. Aliniambia na mimi ilibidi kwanza nimalize kazi zote ndipo nikae naye na kumuuliza maana ya kile alichoongea. Nimefika tu nikakutazama usoni nikaona uso wako upo kama wapaka hivi. Halafu ghafla uso huo ukatoweka. Nikabaki nimeshangaa. Kaka, mbona unanitisha? Nikamwambia, kweli dogo, yaani hata safari yangu ya kuja mwenyewe hapa ni kwa sababu ya ndoto za ajabu ninazoota kukuhusu. Dogo, kuna jambo unanificha. Niambie, mimi ni kaka yako. Kiukweli sikuelewa hata maana ya maneno yake. Nikabaki na shangaa na kujitetea kuwa sijui lolote lile. Huna mwanamke unaishi naye nyumbani? Swali hili likanishtua kidogo. Sikudhani kama litakuja kinamna ile. Nikabaki nimetulia kwa aibu. Dogo akaniita na mimi nikamtazama usoni. Ni wazi alitaka jibu langu. Yupo, nilimjibu. Sasa je, nimeota kila kitu. Nimeota unaishi na mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe ana nguvu kukushinda wewe, lakini si nguvu za kumshinda Mwenyezi Mungu. Nimeota unaishi na mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe ana nguvu kukushinda wewe, lakini si nguvu za kumshinda Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Aliongea huku anatazama angani kuthibitisha ukuu wa Mungu. Kaka, sikuelewi ujue. Niliongea tena. Twende kwako. Wala haikuwa ombi, ilikuwa ni lazima nisimame niongozane naye hadi nyumbani. Tayari yeye alikwisha simama na kutoka nje ya saluni. Ilibidi nifunge saluni kisha nifuate alichoniambia. Mguu na njia hadi nyumbani, japo kuna muda roho iliniambia nisiende. Tukafika na nikakuta mlango umefungwa kwa nje. Moja kwa moja nilijua Mariam hakuwepo. Nilishukuru Mungu kwa sababu sikutaka kaka amuone kabisa. Nilitoa funguo ya ziada na kuufungua mlango tukaingia ndani. Allahu Akbar. Karimu aliongea akisifu ukubwa wa Mungu muumba wa vitu vyote vilivyoonekana na vile visivyoonekana. Karibu kaka, nilimwambia, na yeye akabaki anaangaza macho yake huku na huko. Harufu kali ya marashi ilitamalaki mule ndani. Dogo, humu ndani ni hatari kwako, hatari sana, aliniambia, na mimi nikamuoga kupindukia. Kaka, mbona wanitisha? Nilitamani hata kulia. Huyo mwanamke uliye naye si mwanamke, aliniambia na kuzidi kunichachafya kabisa. Na hayupo mbali, yupo humu humu. Alijua ujio wangu hivyo akajificha. Nikazidi kuogopa. Kaka, hebu nenda zako bwana, katulize kichwa alafu urudi tena. Hapa naona kama unaniletea wenge tu. Nilimjibu na nikaona akitabasamu mara moja na kisha akatoka mule ndani. Roho yangu ilikuwa imechafukwa vibaya sana kwa yale maneno. Sikujua hata ilikuwaje nikachafukwa namna ile ndani ya dakika chache, lakini ukweli ni kwamba alinichefua. Alipoondoka nikaingia chumbani kwangu, nilikuta mkoba wa Mariam ukiwa kitandani na kioo fulani ambacho pembeni yake kilinakshiwa matirio ya madini fulani ya kijani. Nilishtuka vibaya sana, maana sikuwahi kukiona kile kioo. Hata sijui akili ilitoka wapi, nikakifuata na kukiinua. Nilikitazama nyuma na kisha nikageuza na kwa mbele, upande wa kuonyesha sura. Hapo nilipiga ukelele mkubwa, maana baada ya kuonekana sura yangu ilionekana ya paka. Nilitupa kile kioo kitandani na kutishika sana. Sasa ubongo wangu ulikuwa mkavu na wenye uwezo wa kuchambua mambo kwa kina. Hapo hapo nikaanza kupekua mikoba na mabegi ya Mariam. Niliyokutana nayo humo ni ya ajabu kabisa. Marashi ghali ambayo hata sijui aliyatoa wapi. Pete nyingi za madini mbalimbali na nyingine zina alama za kutishatisha zilitosha kusema mule ndani naishi na kitu si mtu. Achana na pete, kulikuwa na mikufu, bangili, miwani na kila aina ya urembo ambavyo kiuhalisia mimi siwezi kununua kwa gharama yake.
Na hata yeye tena mama wa nyumbani asingeweza. Sasa maonyo ya kaka na ya majirani zangu yakaanza kuniingia akilini. Nilianza kuamini moja baada ya lingine kuwa Mariam ni kisanga kipya kwenye maisha yangu. Tena ukute ni mtu hatari sana ambaye nikilemaa nitaambulia kufukiwa au kupotezwa kabisa. Nikatoka nje moja kwa moja nikaelekea kwenye mlango wa Angel, yule mpangaji anayepokea pesa za maji na umeme. Nilifika mlangoni kwake na kugonga mara moja kisha nikasubiri jibu. Haikupita muda akafungua huku akijitanda kanga kuanzia kifuani na kuishia magotini. Mkononi alikamata tonge. Vipi Hans? Aliniuliza huku anamalizia kutafuna sijui dagaa wale. Fresh Angel. Niliitikia salamu na wala sikuwa na muda wa kupoteza. Sasa mwanangu, nina dem katoka. Kama vipi tega mlangoni umuone kama atapita. Ah, sasa ndio ishu gani hizo na wewe? Unaogopa kuingiza demu wakati geto lako? Hapana Angel, nachotaka ni wewe kumtazama tu alafu unipe sifa kama mzuri au koroboi. Unataka kuoa kabisa nini? Nataka kuvuta pisi ndani iwe inapika na kunipa mahanju mati. Mbona mara kibao tunasikiaga demu analia kimahaba humu ndani? Hawa kila siku huyu nataka kujitambulisha kabisa kwao. Ah, wewe unakwenda mbali kufanya nini bwana? Hata mimi mbona nipo tayari. Angel hakuwa mbaya, alikuwa msichana mrembo sana. Tena katika wapangaji wote waliokuwepo pale ni yeye ndiye alionekana katulia. Tatizo dini Angel. Mie ningekuweka ndani lakini upo tayari kunifuata kwenye dini yangu? Ah, lakini ni kweli, japo na wewe sionagi kama unakwenda hata huko msikitini. Wakati unahamia kila siku asubuhi, jioni na usiku unakimbilia msikitini. Lakini siku hizi umekuwa kama mpagani tu. Ukweli huo ulinichoma kupita maelezo, lakini nilijitia kama haujanifikia hivi. Kwa hiyo unanisaidia au unisaidii? Nikamuuliza. Usikonde. Nitamdeku alafu nitakusanua kama ni Piskali au Paskali. Tukacheka na kuachana, yeye akaingia ndani. Nikarudi chumbani kwangu na kujilaza kidogo wakati namsubiri Mariam aje. Haikuchukua muda usingizi mkali ukanibeba, usingizi wa saa 9 alasiri. Huu hata sijui ulitokea wapi, lakini ndoto za wazazi na ya Karimu hazikuniacha. Dogo, hicho kioo hicho, Karimu aliniambia, na mimi nikakumbuka kile kioo ambacho nilijiona na sura kama ya nyau. Kimefanyaje? Nikamuulizia. Kioo hicho dogo, kioo hicho, aliongea huku anapotea machoni mwangu, na mara nikasikia kelele kali sana zinatoka nje. Nikashtuka na kukaa wima kitandani, kisha nikasikia sauti ya Angel akikemea kwa jina la Yesu. Alibwata kwa sauti na kunifanya nitoke nje haraka. Huko nikamkuta kashika rozari huku anamuonyeshea Mariam ambaye alikuwa kasimama huku anamtazama. Nikasimama bila kunena jambo. Miguu yangu ilikuwa mizito kama imefungwa magunia ya mahindi. Kwa jina la Yesu na kuamuru teketea! Angel aliongea na kuzidi kuniogopesha, hasa ukizingatia alimfanyia hayo Mariam. Nini nyie? Niliuliza, na hapo mama akageuka na kunitazama. Bwana we. Macho yalikuwa yanawaka moto, lakini mtandio aliojitanda haukuungua. Umemtuma huyu anipeleleze? Sauti kali kama ya mwanaume ilisikika toka mdomoni mwake, ikifuatiwa na moshi kama mtu avutaye sigara. Nikagwaya. Shetani toka! Angel alikemea, na ghafla mama akanyosha kidole mara moja na sauti ya Angel ikapotea. Kila alipojaribu kuongea hakusikia wala nini. Akawa kama bubu, akabaki anamnyoshea msalaba tu. Tendo la pili alilozidi kuniacha hoi ni pale Mariam alipompuliza kidogo sana na Angel naye akarushwa mbali na ule upepo mdogo toka mdomoni. Akaenda kujibamiza ukutani kama mzigo. Kisha kimya kikafuata. Mbwa we. Mamu aliongea na kuanza kuja upande niliokuwepo. Sasa hapo sikujua nikimbie kwenda nje ambako ndiko kule alipokuwa anatokea au nikimbie ndani ambako ndipo naelekea. Sikujua anataka kufanya nini. Umechokoza yasiyofaa kuchokozwa, malaya mkubwa wewe, aliongea kisha akanikamata mkono wakati Angel akiwa anagagaa sakafuni kama nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Twende huku, Aliniamuru huku ananivuta kwenda chumbani kwetu. Mwili wote ulikuwa unatweta na kuloa jasho kama mwanariadha anayekimbia kwenye joto kali. Niliogopa. Lakini sijafanya kitu mam, mimi sijafanya kitu jamani. Nikaanza kulia kama mtoto mdogo vile. Naye alikuwa ananivuta kwenda ndani. Majirani nisaidieni jamani, na kwenda kufa mimi. Niliongea na mara akasimama na kunikwida. Nitakurudisha kwenye lile shimo ukaliwe na panya hadi ufe. Nikashangaa. Kumbe lile shimo analijua. Nikawaza mara moja kwa haraka sana. Sio nalijua tu, lile ndilo shimo ambalo msaliti anapaswa kutupwa. Nilikuonya ndotoni, lakini naona kukuelewa. Sasa muda wako umefika, alijibu mawazo yangu. Ina maana kanisikia? Nikawaza tena. Sio kukusikia tu, na kuona hadi utumbo. Na najua kaka yako alikuwepo na atakuja. Sasa namsubiri nimuonyeshe mimi ni nani. Nikatetema haswa. Mambo yalibadilika kama upepo wa bahari. Mariam alionyesha makucha yake na hakuwa na masihara hata kidogo. Lakini kwa nini unanifanyia haya yote? Nilijitutumua kuuliza kwa kihoro. Kosa langu ni lipi hasa? Ndio ujue kuokota vitu hovyo na ushukuru nilikupenda, lakini hukupendeka wewe. Sasa utakuwa chakula cha majini, aliongea na kunitisha zaidi. Mama we, mimi nakwenda kuliwa jamani, naenda kuliwa nyama mimi. Nikalalama kwa kilio. Na damu yako tunaigeuza juisi, akachombeza kwa sauti ya mamlaka. Aya, damu yangu inakwenda kuwa Coca-Cola jamani, mimi naenda kufa mimi. Nililialia kama mjinga vile, na wakati Mariam hakuonyesha kujali. Tena Coca-Cola ya baridi kama hizo unazopenda, akaongeza huku akinisukumia ndani. Sikuwa na ujanja tena. Tayari mama alikwisha onyesha yupo tayari kunidhuru. Njia niliyokuwa naitegemea ni ujio wa kaka Karimu, ambaye naye sina uhakika kama kweli atawahi kufika. Sala na matumaini nikapeleka kwake na kwa Mwenyezi Mungu. Tulipita sebuleni na kuingia chumbani. Kulikuwa vile vile nilivyokuacha. Kitanda hakikutandikwa vema kwa sababu nilijilaza hapo kabla sijasikia kelele za Angel huko nje. Na wakati nakumbuka hayo, nikakumbuka ile ndoto ya kaka ambayo ilikuwa inanisisitiza kile kioo. Macho yangu yakatizama pale nilipokiacha nikakiona. Moja kwa moja nikajua kinaweza kuwa msaada wangu. Punde nikaanza purukushani ili Mariam asielewe ninachowaza. Nilipanga kumchanganya haraka na yeye kweli aliniacha kwanza ili anisome ninachowaza. Hawezi kujua nikiwazacho nikiwa na vurugu au bila kumtazama machoni. Kwa hiyo alivyoniachia mkono wangu, nami sikuchelewa nikawahi kile kioo na kukiweka himayani mwangu. Nikaona akishtuka ghafla. Ukipiga hatua yoyote ile navunja huu utopolo wako, nilimwambia, na nikaona kama kinika vema kwa kunitazama machoni. Nikajua anayasoma mawazo yangu. Na maanisha anachokisema. Kichwani mwangu nilijisemea hivyo, na ni wazi ujumbe wangu ulimfikia barabara. Nitakuua mbwa wewe, alijitia kuchimba mkwara. Nilinyanyua kile kioo juu tayari kukibamiza kwenye ukingo wa kitanda. Hapo niliona akikimbia kwa kasi na kunifikia tayari kunipora, lakini mara akatupwa mbali, ni kama alipulizwa na upepo vile. Nikashangaa. Ukinitishia tena kuniua na vunja kweli, nilimwambia, na yeye akagwaya. Kimya kikatanda huku nikiwaza sasa nichukue hatua gani. Hans, nipe kioo hicho na mimi nakuacha na maisha yako. Sasa aliongea kwa utulivu, lakini sikumuelewa hata kidogo. Namuelewa vipi jini? Nimwamini kabisa na nimpe kioo ambacho naona wazi ndio msaada wangu uliobaki? Niambie kwanza kioo kina nini ndio nikupe. Nilimwambia, nikaona na tabasamu tu. Yaani bado hujanidanganya kitoto hivyo. Alinijibu na mimi nikatabasamu kama yeye. Sasa unadhani na mimi nadanganyika kitoto eti nikikupa kioo ndo utaniacha? Nikamjibu kwa swali. Binadamu na ahadi hewa, sisi tukiahidi tunatimiza. Akajibu, sijawa boya hivyo wewe, unanichukuliaje kwanza? Mimi boya eh? Wewe sio boya. Haya, sema hiki kioo kina nini? Kinaitwa kioo cha utashi. Nikitaka kwenda nyumbani ni hiko ndicho kinachonisafirisha.
Akajibu. Kusafirisha tu? Nikamuuliza. Na mbona umepaishwa ulipotaka kunipora? Kwa sababu nimetaka kukichukua kwa nguvu. Hicho kioo kina nguvu za ajabu, Hans. Wewe huwezi kuzimudu. Kwa hiyo nipe mimi, akaniambia kwa utulivu. Kwa hiyo nipe mimi. Nilirudia kauli yake huku nimebana pua. We bwege kweli, nikupe tiketi yangu ya kujiokoa? Wakati nabwabwanya yote hayo nilikuwa natafuta ujasiri wa kujitoa lile eneo. Na tayari nilipata mwanga wa kuchomoka baada ya kugundua Mariam hana uwezo wowote bila kile kioo. Nikasahau yule ni jini. Sogea hapo mlangoni nipite, nilimwambia baada ya kufikiri kwa muda. Uende wapi? Naye akaniuliza. Sikia mamu, wewe huna mamlaka juu yangu. Nikikwambia wewe tii bila shuruti na sikuniuliza kama bwege. Nikabwabwanya kwa ujasiri mkubwa hata nisijue madhara yake. Umeota mapembe baada ya kukamata kioo, sio? Aliongea kwa makini. Tutaona mwisho wake. Nipishe bwana. Japo kweli alikuwa kasimama pembeni, lakini bado nilitaka kumuonyesha yeye si lolote, si chochote. Nikapita mbele yake na kutoka mule chumbani mkononi nikiwa na kioo. Wazo la kutoka nje ndio lilikuwa limetapakaa kichwani. Sikuwa na wazo lingine lolote lile. Nilifungua mlango tayari kwa kutoka nje, na nilipotoka tu mbele yangu nikakutana na Mariam. He? Katoka nje? Ndio swali la kwanza kujiuliza, na kabla hata sijamaliza kuwaza akawa ananisogelea kwa kasi ya ajabu kama mtu mwenye dhamira ya kunidhuru. Nilirudi nyuma haraka na kwa woga nikagota mlangoni. Nilichofanya ni kumnyooshea kile kioo usoni. Ndipo akapunguza kasi, na kwa kuwa nilikuwa sihitaji kurudi tena ndani, nilichomoka na kumpita pale alipokuwa kasimama. Kioo mkononi, akili imeshavurugika, nikawa nakimbia, lakini ghafla akatokea tena mbele yangu. Safari hii sikupata nafasi yoyote ile. Alinikaribia kwa kasi, kisha bila kutegemea akauchoma kwa sindano ndogo mkono wangu uliokamata kioo. Kwa mwasho nikajikuta na kiachia, na yeye akakiwahi kabla akijatua chini kikawa kwenye himaya yake. Sasa utanieleza, ndicho alichokiongea. Hakuna kitu kama hicho, sauti ilisikika nyuma yake. Alikuwa ni kaka Karimu akiwa na watu wengine wawili, jumla wakawa watatu. Watu wale wengine niliwafahamu vema sana, kwa sababu wakati naishi kwa kaka nilikuwa nakutana nao mara kwa mara msikitini. Mmoja ni imamu wa msikiti wa ule mtaa anaoishi kaka, na mwingine ni ustadh. Kwa hiyo alikuwepo kaka Karimu, Ustadh Salim na Imamu Ali. Auheni ikarejea moyoni. Nilikuwa nakusubiri kijana, Mariam akaongea kwa tambo. Wakati huo alinipa mgongo. Nimefika Shami, Karimu alimjibu, na hapo nikashangaa kwa kumuita Shami, na hata Mariam alirudi nyuma kidogo. Naona umeshtuka, akaongea Ustadhi Salim. Unadhani hatujui tunakuja kupambana na nani? Katika imani yetu tunaamini kuwa kwenye mapambano baina ya roho mchafu, ukishajua jina la adui wako tayari umeshajihakikishia ushindi mzito. Na ndicho kilichotokea kwenye kundi alilokuja nalo kaka Karim. Tayari walikwisha mjua adui wao. Yaliyokuwa yanataka kutokea ni mengine. Mmejuaje jina langu? Mariam ambaye sasa ni Shami aliuliza. Tumekusoma Shumileta. Wewe ni jini mahaba unaipatikana sana makaburini. Huko kwako ndipo rahisi kuwakamata watoto wadogo kama Hassan. Chakula chako tunakijua ni nyama na damu. Pia umejaliwa uongo na wivu, lakini ni katili sana. Unapenda marashi makali hasa wanayopulizia kwenye maiti. Kaka Karimu alijibu. Nilipoingia ndani kwa dogo nikajua moja kwa moja ni wewe ndiye unamlaghai na humtia uvivu asiende hata kwa wazazi wake. Hongereni kwa kunijua, lakini mnapaswa kupambana sana ili kuniondoa hapa. Vinginevyo mniachie mdogo wenu nikamle nyama, aliongea Mariam na kuniogopesha. Jamani, msiniache peke yangu. Na ghafla alininyoshea kidole na sauti yangu ikapotea. Kila nikijaribu kuongea nilikuwa kama natafuna bazoka, sikusikika. Nikiwa pale pale niliwaona wale mabwana washika dini wakianza kupambana na Mariam. Walirusha maji maalum yaliyochanganywa na wino wenye aya takatifu, na wakati huo huo ubani ulifukizwa pembezoni mwa ule uwanja. Mariam yeye alikuwa anakiongelesha kioo chake, na hapo kukawa kunatokea vitu vya ajabu ajabu tu. Mara vyura wachomoke ardhini na kuanza kukimbiza watu, mara mende watoke angani kama vile nyuki na kutua lile eneo lote. Lakini kaka na wenzake walikuwa imara sana.
Waliyaona yale mambo kama mazingaombwe tu. Hawakujali kabisa, na badala yake waliendelea kumwaga sala na kutupa maji matakatifu yaliyofanya vile viumbe vishindwe. Punde watu wakaanza kusogea na kuanza kushangaa yale mauzauza. Waliokuwa na simu zenye uwezo wa kuanza kuchukua ukumbusho, na wengine wakajipatia filamu ya bure kabisa. Kaka na wenzake walikwisha jua wanapambana na nani, hivyo hawakusumbuka sana kumdhibiti Mariam. Neno la Mungu ambalo alijaribu kulitumia kwa nguvu zote liliweza kushinda bila shida. Kile kioo bado kiliendelea kuleta mauzauza, hasa kilipokuwa mikononi mwa Mariam, ambaye hakukiachia kirahisi licha ya yeye kuonyesha wazi kuwa anaelekea kushindwa. Kioo kilizalisha upepo, moto, kikaleta nyuki na vitu vya ajabu ajabu, ili mradi kututisha tu. Nusu saa nzima ilitosha kumnyamazisha Mariam au jini Shumileta. Kukawa kimya kabisa. Kioo alikiachia nacho kikapotelea ardhini kama maji ya mvua yafanyavyo jangwani. Shumileta akanyanyuliwa na kupelekwa hadi ndani kwangu. Alikuwa hajiwezi kabisa. Alilegea na nguvu kumuisha kabisa. Hali yake ilikuwa mbaya, ni kama mtu aliyekuwa hajala wiki nzima. Mimi nikiwa nyuma bila sauti, nilishuhudia akiingizwa ndani na mimi nikagwaya hata kuingia. Ni kaka Karim ndiye aliyenisihi niingie ili nipate kuponywa na kurudi katika hali yangu. Mariam alipewa maji mengine na Imamu Ali. Baada ya kunywa akatulia kwa muda na kuanza kubeua kama mtu aliyekunywa maji mengi sana. Alianza kunesa kichwa chake huku na huko kama mwali vile. Haya sasa anapandisha majini yake huyu. Kichwani mwangu niliwaza hivyo baada ya kushuhudia ile picha. Na kweli pale walikuwa wanataka kuongea naye, aidha yeye au ambaye alimtuma. Punde akaanza kuongea.
Mnataka kumfanya nini malkia wetu?
Sauti nzito ikiuliza, tunataka kumrudisha kwenu huko, lakini kabla ya yote tunataka amfungue kijana wetu, alijibu Ustadh Salim. Kijana wenu mjinga sana. Malkia alimpenda, lakini yeye alitaka kumsaliti. Huyu ni binadamu wa kawaida. Kwa nini mlitaka yeye na jini Kwa nini mlimtaka yeye na si jini mwenzenu? Akauliza Karim. Na sisi tuna haki ya kupenda yoyote yule. Malkia alimpenda kijana wenu. Sasa kwa nini hakuvumilia udhaifu wa binadamu alionao kijana? Aliuliza tena Karim. Tamaa ndizo zinamponza huyu kijana. Hata akioa ataponzwa na tamaa zake. Tuachieni tumle nyama sisi. Kawakera majini wote huko, likajibu lile dubwana kupitia Mariam. Chagueni kati ya kijana wetu au malkia wenu. Tubaki na malkia wenu na sisi kisha tuwape Hassan. Niliogopa mno maneno aliyoyatoa Imamu Ali. Yaani hakuona shida mimi kuchukuliwa na majini. Aisee, huyu imamu hana nia nzuri na mimi kabisa. Tunawataka wote, tunamtaka huyo bwana. Tayari kala nyama na damu zetu nyingi sana. Kanenepa vema, huu ni muda wake na yeye kuliwa. Machozi yalinitoka nikatanua midomo wangu kuonyesha kulia, lakini sauti haikutoka. Nilikuwa kama kituko. Kwa hiyo mlimlisha nyama na damu gani hasa? Akauliza Karim.
Kala nyama za wengine na damu za wengine pia,
akajibiwa. Unamaanisha damu na nyama za watu? Akauliza tena.
Ndiyo.
Aisee, nilitamani kutapika kila kitu, lakini nawezaje sasa? Tayari nilikuwa nimekula na inawezekana kweli nimenenepa sababu hiyo. Sasa hilo ni kosa kubwa sana. Mmemlisha vitu ambavyo hajahitaji. Hukumu yake na sisi ni kumpa malkia wenu kisamvu, Ustadh Salim aliongea.
Hapana, hapana, hapana,
sauti ya kike ilisikika. Wewe nani tena? Karimu akauliza.
Mimi ni mama wa Shumileta. Msimpe kisamvu jamani, atakufa mwana wetu. Msimpe kisamvu.
Sauti ya kutia huruma ilisikika. Hapo ndio nilifahamu kuwa adui wa huyu jini ni kisamvu. Na hapo ndipo nikakumbuka kwa nini nilipokula mihogo huko nje Mariam alikuwa ananifokea sana. Kumbe mkitaka tumwachie mtu wenu, mwachieni dogo na kila mtu mliyemshika, Karimu akaongea.
Sawa, hakuna shida.
Mara nikajihisi mwepesi na nilipoongea sauti ilitoka bila shida. Mwachieni na Enjo, niliongea kwa mamlaka.
Tayari tumemwachia, akajibu.
Bado lakini hamjamwachia dogo. Tunataka mumtoe kila kitu mlichompandikiza mwilini. Nikajiuliza hawa wamejuaje kuwa niko na vitu mwilini.
Lakini kabla sijapata jibu, nilihisi kama nataka kutapika, na haikupita muda nikaanza kutapika kweli. Vilitoka vitu vya ajabu vikiwa vipande vya nyama, kucha, pete, damu, mikufu na kila aina ya uchafu. Dakika 5 zilitosha mimi kumwaga uchafu mwingi sana. Lakini je, huu ndio mwisho wa jini Shumileta ama Mariam kumfuatilia Hassan? Usikose kufuatilia mwendelezo wa kisa hiki sehemu ya 5. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza. Asante kwa kunisikiliza.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.